Kwa majina ninaitwa Esther Mpanda, mimi ni Youth Program Manager wa CSI, kirefu chake ni Childbirth Survival International, ambayo iko ina headquarters zake Marekani, Baltimore, na ni shirika la kimataifa lisilo la kiserikali, imeanzishwa na wamama wawili wa Kitanzania ambao walikuwa na kiu kubwa ya kuweza kupunguza vifo vya mama na watoto wakati wa kujifungua na kuelimisha watu kuhusu afya ya uzazi na afya kwa vijana. Mama hao wawili ni Tausi Swedi Kagasheki ambaye yuko Baltimore, Marekani, ambako headquarters zipo, na Stella Masala Mpanda ambaye yuko Tanzania, ni country director hapa. Siku yetu ya leo ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya kumsaidia kijana ambaye anatoka kwenye maisha ya chini, mwenye ndoto zake lakini zikashindwa kutimia kwa sababu labda hakuna uchumi, sababu za kiuchumi ama mzazi ameshindwa kulipa. Kwa hiyo tumeamua tuungane na vijana kwa sababu tunaamini vijana ni wazazi wa kesho, na tunapomwezesha kijana tangia mdogo akaweza kusoma na kupata elimu, ina maana akiwa mtu mzima ana uwezo wa kujikidhi mahitaji yake kwa kujisimamia katika masuala ya kibiashara na kazi, ili aweze kuisaidia familia yake, au anapokuwa kwenye masuala ya ujauzito anaweza kwenda kliniki kwa wakati, kula chakula bora, kuwapa watoto wake lishe na vitu kama hivyo. Vinavyosababisha vifo vya watoto hasa kikubwa ni elimu, na elimu ikiwa inatolewa kwa wingi na inatolewa mapema, watu wanaweza kujitahadhari. Alafu ni sifu pia serikali ya Mheshimiwa Magufuli kwa sababu ya kuanzisha vituo vya afya vingi. Zamani hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana, ambao watu walikuwa wanakufa manjiani kwa sababu tu vituo vya afya viko mbali. Lakini sasa hivi inaonekana katiba kila eneo, kijiji, iwe ni miji, vitongoji, kuna vituo vya afya. Kwa sisi kazi yetu sasa hivi imekuwa ni rahisi, ni kwenda tu na kuelimisha watu, kuambia umuhimu wa kwenda clinic mapema, vihatarishi ashiria, na watoto wengi huwa vifo vya watoto wanakufa ni chini ya miaka 5, na wengine pia ku protect ile premature death, ile wale watoto njiti wale. Unajua wale wanazaliwa kwa sababu ya nini? Mara nyingi inakuwa ni masuala ya kiafya, ni kakosa lishe bora ama mama kakosa kupumzika na nini, na hajui vile viashiria, kwa sababu haiji tu, inakuja na dalili nyingi. Lakini tunapowaelimisha, ina maana akiona kile kidalili anakimbilia kliniki. Tumekuwa tukifanya kazi bega kwa bega na serikali kama hospitali ya Amana tumeshafanya kazi nao, tumepeleka pia zile kits za watu wa kujifungulia mama wajawazito, ambazo hizo ni changamoto kweli kwa mama wengi wa Kitanzania. Anapokwenda pale anatakiwa aende na vitu vile vya kujifungulia, inatakiwa pamba, sijui kile cha kukatia mtoto. Kwa hiyo sisi huwa tunatoaga hizo kits, inakuwa ni set kabisa, na tumetoa Amana, Mwananyamala, tumetoa Muhimbili, tumetoa Temeke. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya nao kazi na watu ili kujua kazi nyingi tunazofanya waingie kwenye Instagram page yetu, pia wataona kazi nyingi tumekuwa tukifanya. Na si Tanzania tu, Uganda, Rwanda, Somalia, zote tunafanya kazi hizo. Fanya matamasha kama hii ya leo, event ya leo ni kwamba tumejiunga na Maznat College ambao ni wanafundisha masuala ya urembo na upambaji, upikaji keki na ushonaji. Tumeungana nao kwa program ya mwaka 2021 Januari kwamba tunakuwa na program ambayo tunaita vijana, tunawa interview, tunawasikiliza na atakaye tunatafuta washindi kwa kupitia event kama hizi. Kunakuwa na mashindano na maswali ya kujibu hapo na hapo, and then baadaye anapatikana mshindi, analipiwa course, full course na nauli. Yaani tumwachii mzazi, tunamlipia shule na nauli, na yeye inachobakia ni kwenda tu shule. Na hiyo tumeifanya Uganda pia, wasichana masuala ya kushona, tailoring, mambo ya cherehani, wengine wamerudishwa shule. Unajua kuna mwingine ana drop shule sio kwa sababu muhuni amepata mimba, wazazi wameshindwa kulipa ada. Watu kama wakija sisi kwetu huwa tunawasaidia. Washiriki leo wako 20. Changamoto kubwa naiona hasa sasa hivi ni kwa vijana ni kujitambua. Yaani vijana wengi kwa sababu ya utandawazi wamekuwa wanaishi maisha fake. Unajua yale maisha ambayo Hayana future, yani anaishi maisha sio ya kwake, na ni ngumu sana kuwaita vijana kwa sababu saa nyingine tunafanya vitu tunahitaji hata vijana kuvolunteer kwamba twendeni jamani mkajitolee muweze kujifunza na nini. Watakojitoa zaidi wanakuwaga ni watoto wa kiume kuliko watoto wa kike. Kwa hiyo iko changamoto mara nyingi inakuwa sana kwa watoto wa kike kuliko wa kiume. Shauri wangu kwa vijana, wakisikia fursa kama hizi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu huwezi jua haya maisha sasa hivi, kupata nafasi ya mtu kukusomesha na kupa nauli sio kitu cha kawaida. Mimi nitasema ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Jina langu naitwa Josephine D. Augustino. Alafu cheo changu ni madam, ni mwalimu wa Maznat College. Unajua jamii inachukulia kwamba kazi ya urembo ni kwa ajili ya wanawake tu. Sio kweli. Mtu aliyeendelea hawezi kuacha kujifunza kazi ya mikono. Kwa mfano kazi ya urembo. Kazi ya urembo iko kwenye matawi mbalimbali. Kuna ubandikaji wa kucha. Kwa hiyo pale chuoni kwetu tunajifunza kwa wanafunzi wanaume kubandika kucha. Nao ni urembo. Pia wanajifunza kupaka makeup. Wanapaka makeup, sio wao wanapakwa makeup, hapana. Ila wao ndo wanawahudumia wateja, wakiwapaka makeup wateja wanapendeza, pesa inaingia kwao. Kwa hiyo watu tuachane na elimu potofu kwamba hii ni kazi ya wanawake tu. Hapana, mwanaume unaweza ukafanya kazi ya kusuka, ukasuka vizuri na mwanamke akapendeza na mtu akaenda outing. Kwa hiyo jamani, wanaume muelimike, urembo sio kwa wanawake tu. Hata wewe mwenyewe unavyoenda saluni ukanyoa ukaweka super black, hapo umefanya urembo, eh? Unavyopaka mafuta na wewe umefanya urembo. Kwa hiyo karibuni jamani, karibuni chuo cha Maznat, mujipatie fani ya urembo, itawaingizia kipato. Lakini kazi yoyote inayohusiana kuwahudumia wanawake, wanawake wanapenda kupendeza. Wanawake hawezi kwenda kwenye sherehe pasipo kwenda kupitia saluni akasuka nywele. Akikosa kusuka nywele ataweka dawa, akikosa kuweka dawa atafanya makeup. Kwa hiyo utaingiza hela kila wakati. Wanaume wao wanaweza katoka tu nyumbani na hela yake mfukoni kwamba anaenda kununua socks, ndio hiyo hiyo tu. Lakini mwanamke atatembea ataona hapa hii nywele yangu haijakaa sawa, ngoja nikapendeze. Siku zote kazi wanazofanya wamama, yaani zinazohudumiwa na wamama ndo kazi ambazo zinaingiza pesa zaidi. Kwa hiyo jamani, tujikwamue na umaskini. Karibuni katika tasnia ya urembo. Wanaume jamani, ukija kuwa kujifunza urembo sio kwamba wewe utakuwa mrembo, hapana, ila wewe ndo utawafanyia watu waweze kupendeza.
Kwa majina naitwa Jacqueline Emmanuel. Nimekuja hapa kwa sababu taasisi ya CSI, yani Childbirth Survival International, wanaojishughulisha kumwokoa mama na mtoto wakishirikiana na Maznat College katika event yao ya kuwatafuta watu ambao wanahitaji kufanya shughuli ya urembo na kazi, yani kazi ya mikono na ushonaji. Mimi kama mimi nimeamua kuja hapa kwa sababu kwanza ni kitu ambacho nakipenda, kazi ya urembo ya ku make up mtu ni kitu ninachokipenda, ndio kilichonifanya mpaka nije hapa kushiriki, ili kama ikitokea nikachaguliwa, ili nikajiendeleze zaidi na zaidi, ili niweze kuwa mjuzi wa hivyo vitu vya makeup.
Langu ni David Francis, elimu yangu ni Electrical Engineering katika chuo cha Arusha Tech, na nimeamua kujiunga na urembo kwa sababu ya kuongeza ujuzi katika maisha kusudi nizidi kujiendeleza kielimu na kufikia malengo yangu na kutimiza na nini ndoto zangu. Mimi naamini kila mtu anapenda kuongeza kitu ambacho hana. Kusoma kitu fulani sio kwamba ndio ushinde kujifunza kitu kingine ambacho unaona kama ni fursa ambayo unaweza ukaitumia ukapata na uweze kuongeza kipato. Kwa hiyo mimi naamua kuingia katika urembo kusudi kuongeza ujuzi wa maisha, kwa sababu siwezi jua nitapata wapi riziki yangu.